Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shurafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea kuelimishana swala mbalimbali za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nitakusomea swala hii ya pili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na faida zake. Swala hii ya pili inasema: Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammad fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi wa ala qabrihi fil qubur. Narudia tena: Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammad fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi wa ala qabrihi fil qubur. Narudia tena: Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammad fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi wa ala qabrihi fil qubur. Nimerudia swala hii ya Mtume mara tatu. Faida yake ni ipi? Asema dhakara Sha'rani, ametaja vile vile al-Imamu Sha'rani, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, hakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man qala, mtu yoyote atakayesema hii akisoma swala hii ya Mtume, kwanza raani fi manamihi, ataniona katika usingizi wake. Kisha akasema waraani yaumal qiyama, na mtu huyo siku ya kiyama pia ataniona. Mtume akasema waman raani yaumal qiyamati, na mtu yoyote atakayeniona mimi siku ya kiyama, basi shafaatu lahu, nitamuombea dua mtu huyo siku ya kiyama. Waman shafaatu, na mtu yoyote nitakayemwombea dua siku ya kiyama, basi lahu shurubin min khawdhi, nitakunywa naye kinywaji kimoja katika hodhi. Kwa swala hii ya Mtume ukisoma mara moja tu, basi utamuona Mtume katika usingizi. Na Mtume akasema pia siku ya kiyama utamuona Mtume. Na Mtume akasema waman raani yaumal qiyama, na mtu yoyote atakayeniona mimi siku ya kiyama, basi nitakunywa naye kinywaji katika hodhi. Lakini pia ukisoma swala hii ya Mtume, wa harrama Allahu jasadahu ala nar, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauharamisha mwili wako kuingia motoni. Kusoma swala hii ya Mtume mara moja tu kwa siku, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni usiku, basi utapata fadhila hizo. Narudia tena ili kukae vizuri swala hii ya Mtume: Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammad fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi wa ala qabrihi fil qubur. Isome swala hii ya Mtume mara moja kwa siku, utapata fadhila hizo siku ya Kiyama. Utakunywa haudhi, yani kinywaji kimoja katika haudhi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala atauharamisha mwili wako kuingia motoni. Inshallah nenda kasome swala hii ya Mtume, kafanya hivi na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah, utafanikiwa katika mambo yako yote. Na ukihitaji kuungwa katika grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba za WhatsApp ili nikuunge katika grupu 0777 79 93 59, 0777 79 93 59, ili tukuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.